Timu ya Ayo TV tumefika mpaka Rombo na tuko katika familia ambayo naweza nikasema katika msiba huu imeguswa kwa aina ya tofauti kabisa, kwa sababu katika msiba huu amefariki baba, amefariki pia na mtoto wake, lakini amefariki pia na mjukuu wake. Lakini mama, yani nikimaanisha mke wa baba ambaye amefariki, ana mtoto naye pia amefariki katika ajali hii ya gari na amezikwa. Kwa hiyo huyu mama ambaye namuongelea amempoteza mme, amepoteza mtoto, amempoteza mtoto na amepoteza na mjukuu. Kwa amepoteza watu wanne kwenye ajali hii. Sasa wakati tunajaribu kuuliza hapa Rombo, tukaambiwa kwamba taratibu za kuzika ziko tofauti kidogo na unavyodhania. Hapo ungezani kwamba angezikwa baba aje kuzikwa mama ndo azikwe mjukuu. Ukiangalia haya makaburi matatu yalivyokaa, lakini ni tofauti. Kwa uzuri nimekutana na mwenyeji wangu tangia tumeanza msiba huu, Baba Ivan. Baba Ivan, kidogo karibu uweze kunielezea kuhusiana na utaratibu. Kwa huku mimi nilichokujua najua hapa labda atazikwa baba, atazikwa mama ndo azikwe mjukuu. Utaratibu ukoje?
Kwa sisi Wachaga taratibu zetu zipo hivi. Huwa tunaanza watoto kama ni mwanaume au ni mkubwa au ni mdogo, lazima mtangulie mwanamke. Kwa mfano hapa tuna baba, tuna binti, afu tuna mjukuu. Kwa hiyo kwa taratibu zetu tutaanza kumzika baba, tukitoka hapo tunaanza kumzika mjukuu wa kiume, afu ndo tutafuata mama yake.
Kwa hiyo mtoto tutangulia kuzikwa kabla ya mama.
Maana ni kwa sababu ni wa kiume. Ndio taratibu zetu zilivyo.
Na huu utaratibu huo unatumika tu kwenye maziko au kwenye baadhi ya maeneo mengine au?
Sisi waga watoto wa kiume kidogo wanapewaga nafasi. Ndio maana ukuta hata popote, hata mara kwenye viwanja, masuala mashamba kama hivi, watoto wa kiume lazima apewe, lakini wa kike apewagi.
Nafasi. Kwenye chakula inakuwa
Kwa sababu yeye anaenda kuolewa, anaenda kuanzisha familia nyingine. Ndio tunachokifanya.
Okay. Kwa Mchaga, mtoto wa kike uchagani huku nafasi kidogo.
Hata kwenye urithi tupo hivyo, kiume wa kike hesabiki. Akipewa tu labda mzazi amependa atampa, lakini utaratibu anapewa wale wa kiume.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Amina.
Poleni sana.
Asante mkuu.